Baada ya watoto wawili walio na umri wa miaka 3 na 10 kutoweka katika njia isiyoeleweka. Familia hiyo inasema watoto hao walikuwa wameabiri matatu kuelekea nyumbani kwao eneo la Lucky Summer, mtaa wa Baba Dogo, ila hawakufika nyumbani. Na kama anavyotuarifu Ode Francis, ni wiki 3 sasa tangu watoto hao kutoweka na hadi sasa juhudi za kuwatafuta zimeambulia patupu.
Picha hii katika lango hili inatukaribisha nyumbani kwao Juneida Shuma mwenye miaka 3 na Ketra Alisi mwenye miaka 10 ambao wametoweka kwa wiki 3 sasa. Nyanya yao na mamake Juneida wamesalia na huzuni wasifahamu kilichowafika watoto wao.
Msichana anaitwa Ketra, miguu yake yote mbili iko na hitilafu, mmoja right no operation, hii ingine ilichomeka kama bado mdogo, ni kiwete kabisa hivi.
Walikuwa wanatoka jam ya kula chipo na Ketra mguu ilikuwa na mume, ikabidi weke Ketra kwa gari na Junde juu Junior ni mdogo, wakuje home au wafuate nyuma wakikuja kwa miguu. Walifika hapa kuuliza shosho yangu, wakaambiwa watoto bado hawajafika.
Gari la abiria waliloabiri lilipatikana ila dereva anakana kuwaona.
Driver alinichipa akaniambia, mama, gari na mimi ni driver. Sasa ile mtu anasema unishukishe, mimi nachukisha. Siangalienge mahali mtu anachukia wapi. Hiyo kesi mimi sijui.
Tumeenda Kibera, tumetafuta Dandora, side za Zimmerman, Kariobangi, hizo side za Mathare, Kiamaiko.
Hata chakula iwekwe kwa meza, kunasikia kila mtu anaanza kulia kwa nyumba. Ni mimi ndio sisi mtoto mkubwa kwa nyumba yetu. Sasa vile huyu mtoto alikuja hapa sasa ameshapotea, nimesikia uchungu sana sana. Hata nilikuwa nasemanga nimeshapata last born hapa kwa nyumba. Nienda hata alikuwa akonjeka alafu akufe niende nisike nione kaburi. Lakini sasa kupotea, sijui walienda wapi. Si mwenye alichukua watoto si apeleka hata kwa serikali yoyote. Twende tuchukulie kwa serikali.
Ni wiki 3 sasa baada ya Ketra na Junior kutoweka katika chumba hiki ambamo walikuwa wanaishi na nyanya yao. Nyanya yao ambayo kwa sasa hawezi toka katika chumba hiki baada ya kupatwa na shinikizo la damu wakati wajukuu wake walitoweka. Matumaini yake sasa yakiwa kwa asasi za serikali ili kuweza kumsaidia kutafuta wajukuu wake wawili ili roho yake itulie. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Lucky Summer, Nairobi.
Serikali sasa